Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu nzuri ya Powerful Insight of God, na mimi ni Lazaro Joseph Mahali. Na kama huja subscribe ama kufollow account yetu ama channel yetu, wewe andika Powerful Insight of God, unaweza ukasubscribe, unaweza uka comment, ukashare kwa ajili ya watu wengine waweze kupata vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa Powerful Insight of God. Na leo naenda kuzungumzia habari ya karama za rohoni. Kuna watu wanaita karama za Roho Mtakatifu, kuna watu wanaita karama tisa, kwa majina yote wanayoita, lakini ni karama. Leo nitazungumzia habari ya karama, na tunapozungumzia karama tunakuwa tunazungumzia kitu ambacho mtu anapewa ama zawadi ambayo mwanadamu ama mwamini anapewa kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hiyo zawadi inamsaidia kutenda ama kufanya majukumu fulani katika maisha yake. Yanaweza yakawa ni majukumu ya kiroho ama majukumu ya kimwili. Hii ni zawadi kutoka kwa Roho Mtakatifu, usisahau hivyo, ni zawadi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na ukiangalia Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nitasoma kidogo Wakorintho wa kwanza, nitasoma introduction then nitasoma kwako hizo karama ili kupata kuziangalia kiundani kwa jinsi ambavyo Mungu atakuwa ametujalia. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 tunaanza mstari wa kwanza. Paulo anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho akisema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa anajaribu kuwaelekeza kwamba msikose kuzifahamu karama za rohoni, na hizo karama za rohoni ziko tisa. Karama ya kwanza inaitwa karama ya neno la hekima. Ukisoma hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 12, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba utaziona wamemention pale, lakini pia mimi nimeandika hapa, nitazisoma chapchap. Ya kwanza ni karama ya neno la hekima, ya pili ni karama ya neno la maarifa, ya tatu ni karama ya imani, ya nne ni karama ya kuponya, ya tano ni karama ya matendo ya miujiza, ya sita ni karama ya kupambanua roho, ya saba ni karama ya unabii, ya nane ni karama ya aina za lugha, na ya tisa ni karama za tafsiri za lugha. Hizo ni karama tisa ambazo Mtume Paulo alizielezea, na ukisoma katika hiki kitabu utaona kabisa kwamba amelist tu au ametaja tu karama, lakini hajaeleza kiundani kwamba hii karama inafanyeje kazi. Kwa nini alifanya hivyo? Alitaja tu kwa sababu wale watu wanaowaandikia walikuwa tayari wanauelewa mpana kuhusiana na hizo karama ambazo amewaandikia. Lakini mimi na wewe leo tunakosa kuelewa kiundani kwa sababu hatujawa karibu na haya maarifa hizi karama, hatujajua kiundani kwamba hii karama ni nini, neno la maarifa ni nini, karama ya kuponya inafanyaje, inatendaje kazi. Pengine ipo ndani yangu, lakini mimi sijui kwa sababu gani bado sina maarifa ya kutosha kuhusiana na karama. Na katika kuzielezea hizi karama, kuangalia moja baada ya nyingine, nitazielezea hizi karama kwa makundi, ambapo kuna makundi matatu na kila kundi moja linakusanya karama tatu, ambapo kundi la kwanza la karama ni karama za mafunuo, kundi la pili ni karama za lugha, na kundi la tatu ni karama za nguvu. Na leo nitaanza kuzungumzia moja kwa moja kwa habari ya karama za mafunuo. Tunapozungumzia karama za mafunuo, tunakuwa tunamaanisha karama tatu, ambayo ya kwanza ni karama ya neno la hekima, ya pili ni karama ya neno la maarifa, ya tatu ni karama ya unabii. Hizo ndizo karama tatu za mafunuo ama kundi la mafunuo. Nimeziweka katika makundi ili kuweza kuzielezea kiurahisi na kuangalia jinsi ambavyo zinafanana moja na nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja nitaanza na karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima.
Kabla hatujafika mbali kwenye neno la hekima huko, nataka nikueleze kitu kimoja kwamba tunapozungumzia neno kwenye Biblia ama tunapozungumzia neno kiroho, tunakuwa tunazungumzia vitu vingi sana. Kwanza, maana ya kwanza, kwa nini wamesema neno la hekima na sio maneno ya hekima? Maana ya kwanza ni kwamba tunapozungumzia neno la, maana yake ni kitu ambacho kipo kwa sehemu, yaani hakijakamilika. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba neno la hekima, tunazungumzia kwa sehemu, kwamba inaweza ikawa neno la hekima kuhusiana na jambo fulani. Ngoja nisome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 13 ya Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye huduma yake imekamilika katika vitu vyote. Kwa jinsi ambavyo Mungu ametujalia ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya kile alichojaliwa kwa sehemu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno la hekima, tunazungumzia hekima ndiyo, lakini itakuwa kwa sehemu. Mwingine anaweza akawa na hekima nzuri sana hasa anapofika kwenye mambo ya ndoa, mwingine anapofika kwenye mambo ya uchumi, mwingine anapofika kwenye mambo mbalimbali. Yaani utakuwa vizuri katika sehemu moja na sehemu zingine unaweza ukawa na uwezo wa kufanya, lakini hauko vizuri kama eneo lako ambalo uko vizuri. Ndio maana tunatumia neno la. Neno inamaanisha kwamba kitu bado hakijakamilika. Ndio maana sio sentensi ya maarifa ama sio aya au paragrafu ya maarifa. Kwa nini tumetumia neno? Namna ya pili kwamba kwa nini tumetumia neno la maarifa. Tupo bado kwenye neno. Some katika kitabu cha Yohana 1, itatujuza tunapozungumzia neno kuna ufunuo gani mwingine tunaupata kwenye neno. Yohana 1 tunaanza 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno la hekima tunazungumzia maarifa ya Mungu, kwa sababu anasema hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa maana yake ni kwamba hekima ya Mungu, tunapozungumzia neno la hekima tunakuwa tunamaanisha moja kwa moja hekima ya Mungu, kwa sababu neno ni Mungu. Sijui kama tunaelewana hapo kwamba neno ni Mungu, na tunapozungumzia kwamba neno la hekima tunakuwa tunazungumzia moja kwa moja hekima inayotoka kwa Mungu. Maanake hii hekima sio ya kibinadamu, na tunajua kabisa kwamba hekima ya Mungu ni zaidi ya hekima ya mwanadamu. Mungu atusaidie sana kuelewa hapo. Moja kwa moja nitaenda kuizungumzia sasa hekima, karama ya neno la hekima. Tunapozungumzia hekima siku zote tunazungumzia ule uwezo ama utulivu wa mtu au utulivu pale ambapo changamoto zinatokea, pale ambapo kuna tatizo, ule utulivu aliokuwa nao na kuweza kuamua kiusahihi, hiyo ndo tunaitafsiri kama hekima. Kwa hiyo tunapozungumzia neno la hekima tunazungumzia hekima ya Mungu ambayo inafanya kazi sasa kwa mwanadamu. Mungu atusaidie sana kuelewa vizuri hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia neno la hekima tunazungumzia hekima ambayo inafanya kazi ndani ya mwanadamu. Katika hekima mimi nimemtumia sana Mfalme Sulemani. Wafalme wa kwanza 4 tutasoma mstari wa 29. Hapa imeandikwa hivi: Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. 30. Hekima ya Sulemani ikapita hekima za wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Nitaruka nitaenda 34. Anasema wakaja mataifa yote ili wasikie hekima toka kwa mfalme, toka falme zote za ulimwengu walikuwa wamepata habari ya hekima zake. Kwa hiyo Alikuwa na namna fulani vya utulivu, sawa. Na ukisoma mwanzoni hapa utakuta kwamba Mungu alimjilia huyu mfalme Sulemani akamwambia, unataka nikupatie nini? Sulemani akaomba hekima. Mungu akasema, kwa sababu umeomba hekima nitakupa na utajiri. Na tunaona baada ya kupewa hekima analetewa makahaba wawili ambao walikuwa wana, mmoja amefiwa na mtoto wake, ila alienda akambadilisha kwa kahaba mwingine na ambaye naye alikuwa na mtoto. Baadaye hiyo kesi ikawa ngumu, wakaipeleka kwa mfalme Sulemani, akaitatua hiyo kesi, na ikawa ndo thibitisho la kwanza ya kwamba Sulemani ana hekima ya Mungu. Kwa hiyo hapa baadaye ni kwamba watu wanaijilia sasa hekima ya Sulemani. Na tunapozungumzia kwamba hii ni karama ya neno la hekima, tunakuwa tunazungumzia hekima inayopita uwezo wa kibinadamu wa kawaida. Kuna hekima mtu anaweza akaifanya mwenyewe baadaye anajua kabisa kwamba hii kweli kwangu mimi nisingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za hekima, kazi za hii karama ya neno la hekima. Kazi namba 1, kutatua matatizo ambayo uwezo wa kibinadamu umeshindwa. Kutatua matatizo ambayo uwezo wa kibinadamu umeshindwa. Katika maisha kuna hatua tunafika, matatizo fulani tunakumbana nayo, akili zetu, ufahamu wetu unashindwa. Lakini kama tunavyojua kwamba anapoishia mwanadamu kiuwezo ndipo ambapo Mungu anaanzia. Kwa hiyo hekima, karama ya neno la hekima inatusaidia kutatua matatizo zaidi ya vile ambavyo tungeweza kutatua kwa akili zetu za kawaida. Kwa hiyo ndio maana nimesema kazi ya kwanza ya neno la hekima ama hii karama inatusaidia kutatua matatizo ambayo kwa uwezo wa kibinadamu haiwezekani. Hiyo ni karama ya neno la hekima. Unaweza ukachunguza katika maisha yako ya wokovu kwamba umewahi kutumiwa katika kutatua tatizo ambalo ni gumu kiasi kwamba uwezo wa kibinadamu ungeshindwa. Kama ndiyo, basi ujue kwamba ndani yako umepewa zawadi ama karama ya neno la hekima. Kazi namba 2 ya karama ya neno la hekima ni kujua nini kifanyike mahali pa kazi ambapo haijulikani nini kifanyike. Kuna wakati unapitia changamoto ama sio changamoto, ni fursa, pengine unatakiwa kufanya kitu fulani, lakini kutokana na kwamba hauna ujuzi wa kile kitu, unakuwa unashindwa kuelewa nini kifanyike, ama kuna kitu kipya unatakiwa ukifanye. Kusaidia kwamba ufanye, ufanyeje, ni karama ya neno la hekima. Inatusaidia sana hapo. Kwa hiyo ni jambo la kulishika sana kwamba karama ya neno ya hekima inatusaidia kujua nini kifanyike wakati mwingine. Ha? Pengine unakutana na kuna kazi ama kuna jambo la kufanyika, lifanyike vipi? Hekima ya Mungu ama neno la hekima itakusaidia kujua ufanye nini na ufanye kwa namna gani. Hiyo ni kazi ya neno la hekima. Kwa hiyo ukikuta wewe katika huduma yako mara nyingi unatumiwa katika kufanya vitu na unafanya vitu katika hali nzuri, kwamba unaweza kufanya kitu katika namna nzuri na unaweza kufanya kitu kizuri. Mara nyingi huduma, not huduma, mara nyingi karama ya neno la hekima iko ndani yako. Kama kuna huduma ya namna hii ndani yako, naomba Mungu akusaidie iendelee kukua na kumea. Na kama umeigundua kwamba ipo, Mungu akusaidie kuiendeleza karama hii. Mungu akubariki sana.